Bwana, sakata zima la Awesu Awesu pamoja na Yusuf Kagoma kama ambavyo wengi sasa hivi wanalisikia na wanazidi kuliona linapamba moto kwelikweli. Msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye kwa upande wake amelitolea ufafanuzi sakata hilo ambalo kwa sasa hivi linawaumiza vichwa kwelikweli, hasa hasa mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba. Kama ambavyo tunaelewa ya kwamba Awesu ambaye alisajiliwa na Simba kutokea KMC pamoja na Yusuf Kagoma ambaye alitokea Singida, Simba iliwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili na matumaini yakawa makubwa, huenda wakawa wachezaji ambao watakwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024-25 ambao hivi karibuni unakwenda kuanza. Lakini mambo yanakuwa magumu, matumaini ya Simba kwenda kuwatumia wachezaji hao yanazidi kufifia kutokana na vilabu ambavyo walikuwa wakivitumikia wachezaji hao kuweka mapingamizi. Awesu Awesu Simba walimsajili kama mchezaji huru, lakini baadaye KMC wakapeleka malalamiko yao na kufungua kesi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia katika bodi ya ligi pia wakapeleka malalamiko yao ya kwamba mchezaji huyo bado ni mchezaji wa KMC, japokuwa mchezaji yeye alisema ya kwamba yeye yuko huru, lakini klabu imegoma. Na kwa taarifa ambazo nimepenyezewa za ndani kutoka KMC zinaeleza ya kwamba kesi hiyo KMC tayari kama wameshaishinda, na ndio maana pia inaelezwa ya kwamba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo ilifanyika siku ya tarehe 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ilitakiwa Awesu Awesu wawepo katika mchezo huo pamoja na Yusuf Kagoma, nao walitakiwa wawe wachezaji ambao wangeweza kupata namba ya kucheza katika mchezo huo, lakini hawakuonekana kucheza katika mchezo huo kutokana na pingamizi, lakini pia na shirikisho la mpira miguu Tanzania kutoruhusu kuwaruhusu wachezaji hao wacheze katika klabu ya Simba kutokana ya kwamba kuna dalili zote ya kwamba Simba imefanya makosa kuwasajili wachezaji hao. Yaani shirikisho wameona ya kwamba kwa dalili zote huenda ya kwamba ni kweli Simba wamewasajili kimakosa wachezaji hao, na ndio maana pia wakawazuia wasicheze katika mchezo wa ngao ya jamii ambao iliwakutanisha Young Africans pamoja na Simba Sports katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba Awesu Awesu na KMC, yani KMC ili mradi waweze kumruhusu Awesu kuchezea timu ya Simba, inatakiwa Simba watoe milioni 200 ili mradi KMC watoe ridhaa ya Awesu kuitumikia Simba. Inaeleza kwamba Simba wao kwa upande wao wametoa milioni 50 tu kwa Awesu kama mchezaji huru, lakini KMC wanadai ya kwamba mchezaji huo ni wao na Simba hawakufuata taratibu katika timu hiyo ambayo wana mchezaji. Kwa hiyo hili ni moja kati ya jambo kubwa kwelikweli ambalo sasa hivi lina make headlines sana, na Ahmed Ally msemaji wa Simba amezungumza mengi kuhusiana na sakata hilo, lakini kwa upande wake amezungumza na kusema ya kwamba hayo yote wataachiwa viongozi wa pande zote mbili, wao ndio watakwenda kulimaliza. Kumbuka ya kwamba Simba Sports siku ya kesho wana mchezo wa kuwania mshindi wa tatu wa ngao ya hisani dhidi ya Coastal Union, na taarifa zinaeleza ya kwamba wachezaji hao hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kuivaa Coastal Union kutokana pia na hayo ambayo nimekuambia ya kwamba pingamizi kutoka pande zote mbili. Kwa upande wa Yusuf Kagoma, inaelezwa ya kwamba pingamizi kubwa limetolewa na Young Africans. Kama ambavyo unajua ya kwamba Kagoma kulikuwa na pande hizi mbili, Yanga walikuwa wanamtaka, lakini Simba pia walikuwa wanamtaka. Lakini kwa taarifa za ndani zinaelezwa ya kwamba Young Africans walikuwa tayari wameshapeleka fedha kwa Singida, lakini mchezaji yeye ndiye alichomoa ya kwamba mchezaji alikuwa na mapenzi na alikuwa anahitaji kuchezea Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba walifanikiwa kuipata saini kwa haraka kwa sababu mchezaji mwenyewe alikuwa tayari anahitaji kwenda kuchezea Simba Sports Club, lakini kwa uongozi wa Singida wao walikuwa tayari kumwachia kwenda Young Africans. Sasa Yanga wamepeleka malalamiko kwa upande wao ya kwamba huyo ni mchezaji wao kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kumuhitaji, lakini pia ndio walikuwa wa kwanza kupeleka fedha Kwa Singida ya kumhitaji mchezaji huyo. Hili ni sakata zito kwelikweli kwa Simba. Ukumbuke ya kwamba usajili wa Simba kwa msimu huu kumekuwa na mengi ambayo yanazungumzwa, lakini sio kuzungumzwa tu, mengi ambayo yanaelezwa ya kwamba Simba katika wachezaji wa ndani ambao wamewasajili safari hii, maneno yamekuwa mengi sana, kama ambavyo ukumbuke kwa Lameck Lawi mambo alivyokuwa, lakini mpaka sasa hivi jambo la Lameck Lawi tayari Simba inaonyesha kwamba wameshashindwa na mchezaji huyo. Inaelezwa yuko Belgium akiwa kapata klabu huko, lakini kwa Awesu tunaona mambo yanakuwa hivyo hivyo. Kutoka KMC tumeona sakata ambavyo lilikuwa, lakini kwa Yusuf Kagoma tumeona napo pia mapingamizi, lakini pia kuna habari ilikuwa zinaelezwa pia hata kwa Valentino Mashaka kutoka Geita Gold, naye kulikuwa na mapingamizi mengi ambayo Geita waliyapeleka kwamba huyo mchezaji bado ni wa Geita na ana mikataba na Geita, lakini Simba wamemsajili juu juu, yani kihuni huni tu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Simba wanakutana nayo sana safari hii, na Waswahili wanakwambia kwamba lisomwalo lipo na kama halipo basi ujue linakuja. Kwa hiyo kwa tuhuma zote hizo ambazo Simba wamepewa kwa takribani wachezaji wanne, basi.